Soma ile mstari wa 6, tupo sura ya pili mstari wa 6, Biblia inasema basi kama mlivyompokea Kristo Yesu Bwana, enendeni vivyo hivyo katika yeye. Anawaambia kama nilivyowafundisha kuhusu Yesu huyu kwamba ndani yake tuna kila kitu. Ukitaka msamaha wa dhambi upo ndani ya Kristo, ukitaka wokovu uko ndani ya Kristo, ukitaka uponyaji uko ndani ya Kristo, ukitaka kutoka maarifa yote yako ndani ya Kristo. Siri ya Mungu, Mungu kashaifunua kwetu sisi watakatifu. Sasa kama mlivyompokea, basi enendeni hivyo hivyo. Msianze kubadilika kutafuta solution mambo ambayo Mungu ametufunulia na kutupa bure ndani yake Kristo, ukaanza kutafuta solution nje yake. Ndio Paulo anawaambia kama mlivyompokea, enendeni vivyo hivyo katika yeye. Mstari wa 7 anasema wenye shina na wenye kujengwa katika yeye, mmefanywa imara kwa imani kama mlivyofundishwa, mkizidi kutoa shukrani. Anasema wenye shina na msingi, yani chochote unachokifanya mtu wa Mungu, chochote unachokifanya, iwe ni huduma, iwe ni kazi, iwe ni kutoa sadaka, iwe ni kutoa fungu la kumi, iwe ni jambo lolote unalofanya ndani ambalo unahisi unafanya kazi ya Mungu, ukifanya nje ya Kristo ni kazi bure. Paulo akasema jambo lolote lisilo la imani ni dhambi. Kwa mambo yote tunayofanya sisi kama watu wa Mungu tunafanya ndani ya Kristo, Kristo akiwa ndio shina na msingi katika maisha yetu na katika shughuli zetu za kila siku. Ule mstari wa 8 anaendelea Paulo anasema, angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu, kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu, kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu, wala si kwa jinsi ya Kristo. Anarudi tena kuwaambia hili swala muhimu sana, anawaambia mtu asije akawadanganya kwa maneno yake matupu, akija akisema bwana, kuna jambo ambalo unaweza kufanya, bwana, kuna mtu ambaye unaweza kufanya kusaidia, bwana, kama una shida, una pepo na kusumbua, unaweza ukaenda kwa mganga fulani, bwana, kama una changamoto na kusumbua, unaweza kufanya hiki. Paulo anawaambia hapana, msirudi kwenye mafundisho yale ya awali. Anaambia msirudi kwenye mapokeo yale ya awali na mafundisho yale ya mwanzo ya ulimwengu, wala si kwa jinsi ya Kristo.